ACHOLILE KACHOLA. Hey.
Vitendawili ni vitendawili gani hivyo namaanisha? Au kile kinasema haba na haba hujaza kibaba, lakini kile kinamaanisha kwamba kwenye mikopo ukikopa lazima muda wa kurudisha urudishe na riba. Au kile kinasema chelewa chelewa utakuta mwana si wako, lakini nafahamu kinamaanisha kwamba ukichelewa kwenye sherehe utakuta wali ushaisha. Sasa ni kitendawili gani ambacho kipo hapa? Au mtaka cha uvunguni shati lazima uiname? Sio hicho. Maana ukidondosha pesa kwenye uvungu wa kitanda lazima ubongoe ili uokote. Sasa kitendawili gani jamani?
Ngoja nimcheki mwanangu Keio hapa. Hela zangu tokea nimempa hela zangu nimwazima mpaka leo ndugu yangu. Asi ananifikiriaje jamaa? Mpaka leo miezi 9. Ah. Simu apokei. Sio atakuwa ananifikiriaje jamaa? Anadharau, simu apokei nampigia. Ah shit. Ah. Ni kwa nini apokee simu? Ah. Kwani nipige tena. Hey, hello mwanangu Keio. Ah. Ndugu yangu, simu zangu mbona upokei? Yaani mwanangu nimekupa hela zangu miezi 9 yote hujarudisha mpaka leo ndugu yangu. Yaani hata 500 hata kunirudishia hela zangu mpaka leo. Ah, hivi ndugu yangu unanifikiriaje huko uliko na mimi hapo niko unakufikiriaje kwa mfano? Maana ulikuja unatia sana huruma, sijui brother naomba hela shida hiki nikakupa hela zangu ndio. Ah, sio Keio wewe? Ah, acha utani. Wewe ni Keio, mbona namba yako nimesave kwenye simu humu? Ah ah. Huu chawi. Ah, huu chawi. Wewe ni Keio bwana. Ah ah. Hii namba ni ya kwako, ulinipa mwenyewe kwa mikono yako ndugu yangu. Ah, sasa subiri nikwambie. Subiri nikwambie. Leo liwalo na liwe. Mguu wangu unakuja kwako yani. Yaani lolote lile litakalotokea kwa sijui. Maana ni miaka mingi, yani miezi mingi imepita yani hela zangu hujanipa mpaka leo ndugu yangu. Maana hizo ni dharau. Nilikuamini ndio kwa moyo wangu wote nikakukabidhi kwa sababu ulikuja unacheza na huruma. Eh, sasa leo mguu wangu unakuja kwako leo. Yaani mguu unakuja kwako. Eh, yani mguu na njia leo. Yaani sijui utanitambua leo. Eh, liona liwe, ngoja nije. Ah, shit. Ah, kanichanganya sana jamaa wa akili huyu.
Baza mkubwa, umenipa mtihani mzito sana. Unajua nimewaza vitendawili vingi sana. Kama kile wanasema haba na haba hujaza kibaba, na kile kingine wanasema chelewa chelewa utakuta mwana si wako, na hata cha mtaka cha uvunguni shati lazima uiname. Sasa sijajua wewe ulikuwa unamaanisha kitendawili gani hapa kijijini ambacho kipo?
Unajua wewe una akili ndogo sana.
Mimi nilikuwa namaanisha kwamba ndugu yako bado hajafa.
Hajafa? Unamaanisha nini kusema ndugu yangu Dizo hajafa? Ingali nilimuona kwa macho yangu akiwa anakata roho.
Ndiyo, ndugu yako bado hajafa. Najua sio rahisi kunielewa, lakini ndugu yako kapelekwa katika ngome ya kichawi, na mimi sina uwezo wa kumsaidia ndugu yako.
Ngome ya kichawi? Sasa nawezaje kumkomboa ndugu yangu?
Kuna sehemu nitakuelekeza. Kuna mzee huyo anaitwa Babu.
Babu?
Ndiyo. Anapatikana kando kando ya huu msitu. Na kuwa makini, huyo mzee ndiye ataweza kumsaidia ndugu yako.
Unamaanisha msitu huu?
Ndiyo, msitu huu.
Basi, asante.
Yeah. Acholie kacholwa, hey. Acholie.
Vipi mdogo wangu?
Safi kaka, hofu kwako.
Mimi namshukuru Mungu sana. Sijui wewe unaendeleaje?
Mimi niko safi, japo sio safi sana. Maana kuna shida kubwa sana.
Shida?
Ndiyo kaka.
Shida gani hiyo?
Kuna kijana anafuatilia sana maisha yangu. Nimekuja nikuulize kabla sijamuondosha.
Kijana? Ni kijana gani huyo ambaye anaanza kusumbua maisha yako?
Ni kijana ambaye alikuwa mlezi kabla yangu mimi.
Ina maana huyu kijana ameshindwa kuvumilia kabisa kufika kijijini hapa, kakaa kimya tu mpaka anaamua kuingilia katika familia yetu sisi.
Ndiyo kaka.
Sasa sikiliza. Mimi nitamkomesha. Wewe usijali kabisa. Mimi nitamalizana naye.
Hakuna shida kaka.
Asiniletee mimi upumbavu.
Okay sasa.
Mama, hata usiwaze sana, kwa sababu hiyo ni hatima yake.
Mwanangu hatarudi tena.
Acholile Kachola aliyeenda ameenda. Ni sawa sawa na mtu aliyokufa, amekufa.
Kwa hiyo mwanangu ameshakufa?
Nilikuwa na shughuli zangu. Ghafla nikahisi uwepo mtu mahala hapa. Na bila shaka ni wewe. Karibu.
Asante. Mwenzako yuko wapi?
Kusema kweli sifahamu chochote. Ila anachokijua mimi ni kwamba yupo hapa hapa kijijini.
Unatakiwa kuwa makini naye sana, maana
Ameshaanza kufuatilia tu vitu vitu tudogo tudogo ambavyo hata havimuhusu.
Unataka kumaanisha nini?
Simaanishi kwamba ameshakufa, ila anadhani huu muda ambao unatumia kuwaza ni vyema ungemwomba Mwenyezi Mungu, huenda rehema zake zikamponya mwanao.
We si mganga? Naomba unisaidie mwanangu arudi.
Ni kweli ningependa nimsaidie, ila nguvu zangu si chochote. Hivyo basi ningependa nikusaidie. Tungeweza kumwomba Mwenyezi Mungu kwa pamoja tumsaidie mwanao.
Asante, niko tayari kutoa chochote mwanangu arudi nyumbani.
Mama, pesa sio chochote, ila utu kwanza. Hivyo basi mwanao wema wake ulimponza, na ndiyo sababu kubwa ya kutokomea katika kijiji kile.
Unataka kumaanisha nini?
Dula, unaweza kumzuia kabla kiza hakijatanda, maana kifuatacho kitamuua.
Oh, kama ni kuhusu hilo, ondoa shaka. Nitajitahidi kumweleza na ikiwezekana nimzuie kabisa.
Sawa Dula, lakini kumbuka kijiji chetu hakina huruma na damu ngeni.
Devi, kuhusu hilo sio na wasiwasi kabisa. Wewe niachie mimi.
Kazi njema.
Acholie kacholwa, hey. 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 Acholie kacholwa.